Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم أما بعد. Ndugu zangu, leo nawaletea dua. Hii dua ni kwa ajili ya watoto wetu ambao wanakwenda kuanza school, na wapo watoto ambao tayari wameanza tangia Jumatatu hii iliyokwisha kwenda shuleni, na wapo ambao watakaye kwenda tarehe 13 Januari kwenda kuanza masomo yao. Ndugu zangu katika imani, mashuleni humu kuna mambo mengi sana ya ovyo. Kuna yale mawachawi yale, kuna mashaitani ya kijini mengi sana yanawaharibu watoto wetu hapa mashuleni. Wako baadhi ya watoto maskini ya Mungu, imefikia hatua akifika darasani haoni. Ndio leo utamkuta mtoto na miaka 7, si miaka 13 kavaa miwani kama hii, haoni shekhe. Sina maana kwamba kila anayepata maana miwani basi karogwa, hapana, haina maana hiyo. Maradhi haya ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yapo maradhi asilimia kubwa ni kwa sababu ya sihiri yanafanyika mashuleni ya shekhe. Kwa hiyo tunazileta hizi dua kila kipindi cha likizo ama kipindi cha mitihani ili kuweza kuwanusuru watoto wetu wale ambao wanaisoma katika hayo maskuli. Leo walilahi alhamdu tumekuja na dua maalum kwa ajili ya watoto wetu wale ambao wanasoma katika hayo maskuli, wale walioanza juzi Jumatatu na hawa ambao watakaokwenda kuanza Jumatatu yao tarehe 13. Dua hii yatakiwa umfanyie mtoto wako siku mbili kabla hajaenda shuleni. Ina maana utamfanyia siku ya Jumamosi ya tarehe 11 na Jumapili ya tarehe 12, ili Jumatatu tarehe 13 alipoti wapi? Shuleni, wakati dua hii tayari umemfanyia. Na nikuombe mzazi mwenzangu, usidharau dua hii, kamate, nenda kamfanyie mwanao, mfanyie mwanao maombi haya. Ni muhimu, ni muhimu sana sana, yaani ni muhimu zaidi ya sana kuliko unavyofikiria, na wala usipuuze shekhe. Nitakutajieni taratibu ili wenye kuandika waweze kuandika ili wakawafanyie watoto wao wao wenyewe dua hii. Kama we mwenyewe kusoma uwezi, pengine jirani yako kuna ustadhi, kuna maalimu, unaweza ukamfuata ukamwambia akufanyie na akakufanyia. Kwa hiyo kuna njia mbili, unaweza ukamfanyia kwa kumshika kichwa alafu ukamsomea katika sikio lake la kulia, ama ukayasomea maji alafu yale maji akatumia kuyanywa au akatumia kuyaoga maji yale, inakuwa ni mzuri na ni mujarabu sana katika hilo. Sasa basi, nakwenda kuyataja hii dua, ikamateni, ishikeni, nendeni mkawafanyie watoto wenu, nendeni mkawafanyie watoto wenu, nendeni mkawafanyie watoto wenu. Na wale wanaoishi mikoani, wale wanaoishi nje ya nchi, kama watakuwa wenyewe kusoma hawawezi, hasa wale wa nje ya nchi. Wengine wako nchi za Ulaya huko, mtu anakaa mtaa mzima, pengine Muislamu ni yeye tu, na pengine kusoma anakuwa hawezi dua hiyo. Na kufanya kitu kimoja, andaa maji yako katika bakuli ama katika chupa ama katika beseni au katika jagi, alafu nipigie. Hii ni kwa wale watu wa nje ya nchi. Hapa Tanzania hapa huwezi kukaa mtaa mzima akosekana ustadhi wa kusoma, hamna. Hii ni kwa wale wa nje ya nchi, na hii nitafanya kama ni swala kwangu, nitafanya free of charge. Kama unakaa nje ya nchi na mwanao anasoma atakurejea shuleni, nipigie katika namba ya WhatsApp ya 0740 50 34 54, alafu mimi nitafanya kisomo hicho, utakuwa nakisikiliza, alafu nitakwambia hapo, pulizia maji yako, utapulizia, pulizia maji yako, utapulizia mpaka tutamaliza kisomo, utampa mtoto wako atakunywa na mengine atayaoga. Hii nitafanya free of charge kwa watu wa nchi za nje tu basi, kwa sababu kuna sehemu zingine mtaa mzima mtu anakaa hakuna Muislamu hata mmoja, ila kwa wao Tanzania hapa hapana, hamna sehemu ambayo kusaka mahalimu hakuna. Twende sasa tukaielekeze hii dua na namna gani unaweza ukaifanya kumsomea mwanao. Isikilize kwa makini sana sana sana. Utachukua maji yako katika beseni ama katika jagi, Utaanza kuyasomea dua hiyo, au kama unataka kusomea katika maji, pengine wewe mwenyewe unajua kusoma, basi mkamate kichwa mwanao, alafu rudisha mdomo wako hadi kwenye sehemu ya sikio lake la kulia, alafu utamsomea dua hii. Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi utaisoma mara 21. Baada ya hapo utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hiyo alhamdu nayo utaisoma mara 21. Baada ya hapo utasoma Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nayo hiyo utasoma mara 21. Dua hii faida yake nini? Faida yake kwanza, inamzidishia mtoto wako ufahamu. Pili, inakwenda kumkinga na wachawi na mahasidi. Tatu, inamfanya mtoto wako awe mwepesi kuhifadhi masomo yako. Ndo faida tatu za dua hii ya wanafunzi. Faida tatu za dua hii ya wanafunzi. Msomee mtoto wako siku mbili kabla hajakwenda shuleni. Ukimaliza kusoma sura hizo sasa ndio unakuja unasoma dua hii. Unasema Allahumma inni as'aluka fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wal malaikati al-muqarrabin. Allahumma ij'al amilan bidhikrika wa qulubana bi khashyatika wa asrarna bi ta'atika innaka ala kulli shay'in qadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Utarudia neno hilo mara saba, alafu unasema innaka ala kulli shay'in qadir, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma inni tawakkaltu alayka wa aslamtu amri ilayka la marja wala manja minka illa ilayka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahil fatahu, bismillahil fatahu. Hapa kwenye bismillahil fatahu utarudia rudia mara 100. Narudia hapa kwenye bismillahil fatahu utarudia rudia mara 100. Yani bismillahil fatahu, bismillahil fatahu, bismillahil fatahu, utarudia rudia mara 100. Ukimaliza kurejea mara 100 utakuja kusoma tena dua hii, Allahumma la sahla illa ma ajaltahu sahla wa anta taj'alul hasana ma tashita sahla ya arhamar rahimin la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Utasomea dua hii mara saba, mara saba, mara saba katika yale maji. Ama kama utakuwa unamsomea kwa kumshika, basi utasoma kwenye kichwa, utamshika kichwa alafu utasomea katika sikio la kulia mara saba. Kisha baada hapo habari inakuwa imeisha. Kwa hiyo utafanya siku ya Jumamosi na utafanya siku ya Jumapili ili Jumatatu aende zake wapi? Shuleni. Na kama utasomea katika maji, yale maji ayatumie siku ya Jumamosi na atumie siku ya Jumapili. Ina maana Jumamosi atatumia kuyanywa na atatumia kuyaoga. Kuoga na ogaje? Anachukua maji katika ndoo alafu anachanganya na yale kidogo, anakwenda anaogea. Kwa hiyo atakunywa kidogo, mengine atakuwa anaoga. Atafanya hivyo Jumamosi na atafanya hivyo Jumapili. Ni mujarabu sana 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 kwa wanafunzi wetu. Inshallah ikamate, ishike dua hii, nenda kaifanyie kazi, utaona muujiza na maajabu ya dua hii. Kwa hiyo inshallah tunaishia hapa siku ya leo, na hii ni zawadi maalum tunaitoa kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wanafunzi wanakwenda kuanza darasa la kwanza, wanakwenda sijui darasa la pili, sina ngapi, yani wale wote ambao wanayefungua shule tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza. Kwa vile tumemaliza mwaka uliopita, tunaingia mwaka huu mpya, lazima tuingie kwa dua, tunaingia kwa maombi. Na hii haijalishi, unaweza kumwombea Muislamu, unaweza kumwombea hata Mkristo, wote unaweza kumwombea, haina shida yoyote, sababu ni dua kwa ajili ya kinga tu, kuwakinga watoto, haina maana nyingine zaidi ya hiyo inshallah. Kwa hiyo mtu dini yoyote unaweza kumfanyia na unaweza Ukamwombea dua hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.